Also to carry that message and package it very well for our members at the grassroots level.
Just days to the UDA grassroots elections across the country, the National UDA Elections Council has toured Taita Taveta County to train and sensitize the public ahead of the elections that will be held on the 3rd of May. According to the council, the elections will be conducted electronically, where any voter registered with the IEBC will be eligible to vote, as Hezron Kimari with.
Well, 2 days to the UDA grassroots election here in Taita Taveta County and also other parts of the country is that the National UDA Elections Council has visited this county maybe to speak to the community and also the delegates and also members about the election. And I'll be having time to hear from her.
Hii mkutano ya leo imeweza kutufungua akili na pia imeweza kutupatia mwelekeo wa uchaguzi vile utakavyokwenda. Wengi tulikuwa tunadhani wale watapiga kura ni watu wa UDA peke yake, lakini ile amri ya rais ni kwamba kila mpiga kura bora awe registered katika IEBC basi ataweza kupiga kura. Kwa hivyo tunawahimiza wale wananchi wote ambao wamejiandikisha kama wapiga kura waweze kujitokeza ili tupate numbers wengi wenye ambao watajihusisha katika uchaguzi wa UDA. Na UDA Taita Taveta tunatarajia kwamba 2027 tutachukua viti zote za MCA, tutachagua viti zote za ubunge na hata governor na senator watatoka katika chama cha UDA.
It is not digital, it is electronic. This is how the gadget looks like, and this is the one we are using. And I want to speak to all candidates in Taita Taveta. I want to assure them that elections will be very free and fair. We don't participate in it, but we have our CROs, we have our ROs who will be around with them. Ours was a sensitization meeting, and then we come together. They raise their concerns to me as a commissioner, and I answer them. And I think now we have the leaders of Taita here with us. They can say something and say how they find this election. Otherwise, it will be a free and fair election. That is all I want to assure them. And I'm pleading with everybody from Taita to come up and vote for their people.
Kwamba ile process itakuwa namna gani ili tunavyojitayarisha katika uchaguzi wa siku ya Alhamisi. Kwa hiyo langu sasa ni kuwaomba wakazi wote wa kaunti ya Taita Taveta, manake kura itapigwa katika vituo vyote vya kura hapa katika kaunti yetu, kuwasihi kwamba wananchi tutokeni tuweze kuchagua wale ambao watakuwa ni viongozi wa chama cha UDA mashinani. Na Madam Commissioner ametuambia, na mimi pia nishasikia rais mwenyewe akisema kwamba kwenda mbele atakuwa anafanya kazi na wale viongozi wa mashinani.
Well, as I've heard from the UDA National Elections Council is that they are promising the Taita Taveta resident and also the Coast region that this UDA grassroots election will be free, fair and eligible. Reporting for KTN from Mwatate, I'm Hezron Kimari.
And from that report from Hezron Kimari, we take a break here on KTN News Desk. When we come back, Kelly Boss will be here with all the business news.